My people, my people, hey, tupatieni pole tu, umeme wamechukua tena, TANESCO wanatutesa wenzenu. Ai. Hawa ni broiler wetu wale wanasikia nne leo, wanasikia nne na wanaendelea vizuri kabisa. Mpaka sasa ni zero death, hakuna kifo hapa kimetokea, hakuna kabisa, wote wako salama salama salmini. Nataka nikwambie umeme wamekata tena. I don't know why these people are doing this. I don't know why. Unaona eh? Wako vizuri kabisa. Wanaendelea vizuri. Na hapa moto ulikuwa wa asubuhi, sasa hivi tunaandaa moto wa jioni, tutatoa haya majivu. Tutakwenda kumwaga. Tutaenda kumwaga haya majivu ili kwamba tuwawekee moto wa jioni. Wanaendelea vizuri kwa kweli, na wanaendelea na vitamini na antibiotic kama ambavyo nilikuwa nikisema siku zote. Wanaendelea na vitamini na antibiotic. Ijumaa watapata chanjo ya kwanza. Ijumaa watapata chanjo ya kwanza. Wanakula hawa, hey, yaani ni wanakula hawa, usipime. Hizi intake huwa zinatofautiana. Kuna intake nyingine hawali sana, wanakula taratibu lakini wanakua. Kuna intake nyingine my people, hey, my beautiful people, kuna intake nyingine wanakula hao ni hatari, na hawa nawaona kabisa mwendo wao huu sio wa kitoto, sababu nimewawekea chakula muda sio mrefu. Yaani wanakula, they are eating, they are very smart in eating, wanakula kweli kweli, yani sio mchezo. Yaani wanaonekana wana njaa sana hawa, wanaweza wamalize mfuko. Wengine wanakuwa hawali sana mpaka zinafika zile wiki mbili mfuko hawajamaliza, na mfuko unabaki, huwa tunaanzia wengine wanaokuja. Lakini nakwambia hawa wanakula. Ngoja niwaongeze. Nimewawekea chombo kimoja tu hiki. Wacha niwaongeze ili wa enjoy life. Wanaendelea vizuri, wanaendelea tuna antibiotic na vitamin kama ambavyo nimekuwa nikisema wakati wote, dawa zetu zinajulikana. Kwa hiyo wewe weka sawa. Haya ni magazeti yale ya kwanza, sijatoa na sitoi mpaka yachafuke vizuri sana. Nataka hii mbolea niipeleke kule shamba, na hakuna kifaranga kitakufa my dear. Acha uoga, hakuna kifaranga kitakufa, na huwezi kumzuia kuku kuokota kinyesi chake. Chochote anachokiona lazima akijaribu, akitesti. Huwezi kuzuia. So long wanakunywa dawa, wanakunywa antibiotic, wanakula vitamin, lakini chakula chao pia kimekuwa treated. Kwa hiyo wako salama tu, wanakuwa salama tu. Wewe wala hata usijali. Wewe vya kwako unaoandalia waandalie vikiwa smart, vikiwa safi kabisa. Wewe unavyoandalia waandalie vikiwa smart, vyakula, maji, kila kitu kiwe smart. Yeah, kila kitu kiwe smart. Hii wanayokota wao wenyewe kwenye kinyesi chao nini, wewe hiyo isikupe pressure kabisa. Wewe isikupe pressure kabisa. Wewe chana mbuga, endelea, kanyaga kubwa kubwa. Kanyaga kubwa kubwa nao mpaka wanafika salama. Mimi nawapenda sana jamani, asanteni kwa kusubscribe, kushare, kucomment. Kama wewe ni mgeni katika channel yetu, basi hii ni Kadala TV. Tunafundishana kuhusiana na ujasiriamali. Specifically ni ufugaji wa kuku kuanzia vifaranga, na hapa sera yetu ni zero death. Sera yetu hapa ni zero death, yaani mwiko kifaranga kufa. Ukiona kifaranga chako kimekufa na upo hapa, wewe utafute njia ya kupita. We don't entertain death kwenye vifaranga vyetu. Hatuhitaji death kwenye vifaranga vyetu. So wewe jipange sawa sawa. Unapokuja hapa jipange sawa sawa. Lakini unapokuja hapa usisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike na vitu kama hivyo. Mimi nawapenda sana, nawajali sana na nafurahi sana ninapokuja kuzungumza na nyinyi, kwa sababu ninyi ndo mabosi wangu, ninyi ndo kampani yangu, ninyi ndo timu yangu, ninyi ndo familia yangu. Ninyi wote ni familia ya Kadala. So mimi nawapenda sana. Kadala maana yake msichana jamani. Kadala ni jina la Kingoni ambalo amejifungua mtoto gani? Kadala. Yaani mtoto wa kike, msichana ndo tunamuita Kadala. Kama amejifungua mvulana tunasema Kadoda. Lugha oye. Kwa Kingoni Kama umejifungua mtoto wa kike tunasema kadala. Kama umejifungua mtoto wa kiume tunasema kadoda. Sawa bwana? Kwa hiyo hii TV inaitwa Kadala TV. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Sasa na wewe niandikie hapo chini kwa lugha yako. Kadala, mtoto wa kike akizaliwa mnamuitaje kwa lugha yenu? Amejifungua mtoto gani? Alafu unasemaje kama nakuuliza kwa kilugha? Na mtoto wa kiume pia amejifungua mtoto gani? Mtoto wa kiume kwa kilugha mnasema mtoto gani huyo? Sisi tunasema kadala kwa msichana, alafu kadoda kwa mvulana. Sijui nyinyi. Nawapenda sana jamani, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Samahani, picha sio nzuri sana kwa sababu kuna kagizagiza kidogo na umeme wao wamechukua. Hatujui wataurudisha saa ngapi, but all in all, God is good. Mungu wetu ni mwema na anaendelea kuwa mwema wakati wote kwetu na kwako pia. Nakuombea sana, Mungu akutunze, Mungu akubariki, Mungu akufanikishe. Wewe unayetaka kufuga, unajisikia kuwa na ambition ya kufuga, basi Mungu akufungulie milango na uweze kufuga, alafu tuone tunasonga mbele kwa namna gani. Hapa saizi wana siku tuliwapokea Ijumaa. Tuliwapokea Ijumaa, leo Jumaa ngapi wewe unajua? Basi kama leo Jumatano unajua leo ni siku ya ngapi? Kama leo ni Alhamisi unajua leo ni siku ya ngapi? Tuwapokee Ijumaa. Haya, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Leo ni siku ya tano. Sawa bwana. Kwa hiyo wanaendelea vizuri kabisa. Unaona wakubwa pengine vimepumzika tu, havina hata stress. Hao ndo wamekaa hapa wanakula hapa. Wanamucha, wanamucha, unawaona eh? Wamependeza wenyewe. Wametulia wenyewe. Bora hao wanaokula saa hizi ni wajanja. Kwa sababu anajua umeme haupo, hakuna mwanga, anajua mwanga hautakuwepo, kwa hiyo wanakula kabisa. Wale wanaolingalinga wale ndio itakula kwao kama umeme hautarudi mapema. Haki ya kweli. Karibuni sana Kadala TV jamani, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare. Share video wengine pia wajifunze kutoka kwetu. Waambie kuna Kadala huko bwana, mambo ni moto, mambo ni fire. Yeah. Kwa hiyo share share huko nini, bonyeza ya button nyekundu alafu gusa kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umesha subscribe na pia utakuwa umenisupport. Ukikutana na tangazo naomba usili skip, liache lipite alafu endelea kuangalia video yako. Sawa bwana? Kwa kufanya hivyo utakuwa wewe kweli ni member wa Kadala TV. Kwa kufanya hivyo utakuwa wewe kweli ni mpenzi wa Kadala TV. Kwa kufanya hivyo utakuwa kweli wewe ni supporter wa Kadala TV. Sawa bwana? I love you. Nawapenda sana, jioni njema. Ciao.